Wafanyabiashara wa mbao mkoani Njombe wamesema wanatamani kuona wanawekewa utaratibu rafiki utakaorahisisha ustawi wa biashara ya mazao ya misitu hususan mbao na magogo ili kuiwezesha serikali kupata mapato kupitia tozo, huku wafanyabiashara nao wakinufaika na shughuli hiyo. Emmanuel Kalemba amezungumza na wafanyabiashara hao.
Kinachowasibu wafanyabiashara wa mbao ni kuwepo kwa utaratibu wa tozo nyingi zilizoanzishwa na wasimamizi wa misitu. Mbali na ushuru unaotozwa na halmashauri, kwa sasa wanadaiwa kuanzisha tozo nyingine zaidi, huku mkulima akitakiwa kuwa na mashine ya kielektroniki kwa ajili ya kutolea risiti.
Kuna ushuru wa magogo, kuna ushuru wa mbao. Kwanza ubao unapotoka toka shambani tunalipia ushuru kufikisha sokoni, na ubao unapotoka wanataka tena ushuru. Kazi ya ukusanyaji wa ushuru wa magogo ilitakiwa wao waende kijijini wakakusanye, lakini hii kazi wametupa sisi.
Kila ukipakia mzigo wa mbao, kila unapopakia mzigo kwenda Dar es Salaam au Mwanza wapi na wapi, inatakiwa mimi mfanyabiashara wa mbao nilipe ule ushuru wa tozo ile ya uvunaji. Wakati mimi sio mvunaji, mimi ni mfanyabiashara ambaye nina leseni yangu ya kufanya nini ya biashara.
Kingine ni changamoto zinazotokea wakati wa usafirishaji, kwa madai kuwa kuna baadhi ya wasimamizi na wakaguzi wanaojaribu kutengeneza mazingira ya rushwa, lakini pia wanapigia kelele namna ya utolewaji usajili wa mahali wanapokwenda kushusha mzigo kuwa wapi uhuru wa kutazama soko lilipo.
Ukishafika Mafinga, milolongo inaanza. Wanakwambia hii gari imeenda hewani, ilibidi mbao hizi mbao umeandikia 3500 sio sahihi. Hizi mbao ziko 3700. Utakapowaambia kuwa document zinaeleza nini, wanakwambia sisi hatuangalii document, tunaangalia mbao, mzigo.
Unaweza kuwa labda na usajili wangu mimi umeandikwa duka liko Buguruni. Unaweza ukafika Buguruni, anakwambia bwana, nahitaji mzigo ulete Mbagala.
Mfano mbao zimetoka hapa zinasafiri labda zinaelekea Dar es Salaam, thamani ya mbao huku inaeleweka, lakini ikishafika Dar es Salaam watu wa TRA wanasimamisha gari na kutuambia thamani ya mbao ambazo bei wanazozitaka wao, tofauti na soko linavyotaka.
Akitolea ufafanuzi wa tozo, meneja mamlaka mapato mkoani Njombe, Musibu Shabani, anasema sheria iko wazi kwa yote mwenye mauzo ya kuanzia shilingi milioni 14 kumtaka awe na mashine ya kielektroniki, na ambaye hajafikisha kiasi hicho anatakiwa awe na kitabu cha risiti.
Sisi tutaendelea kusimamia sheria. Kwa hiyo naomba tu niwaombe ndugu zangu wafanyabiashara wa mbao, ndugu zangu wafanyabiashara wa usafirishaji, wenye malori, wenye nini, wahakikishe wanafuata sheria. Kama una qualify kuwa na mashine ya EFD, kanunue tu, usisubiri tukukamate.
Mbao ni miongoni mwa mazao ya misitu ambayo yanapatikana kwa kiasi kikubwa katika mkoa wa Njombe. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.